Ujana ni majira maalum ya kuzaa matunda na matokeo. Usipozaa matunda na matokeo ujanani, uzeeni utalemea watu, utalaani watu na kukera watu. Steji ya ujana ni majira ya uzazi mwingi. Uzazi unaozungumzia hapa sio watoto, uzazi wa ideas, uzazi wa productive thinking, uzazi wa matokeo, uzazi wa plans, uzazi wa mipango, uzazi wa kuichora kesho leo, uzazi wa matokeo na bidii. Nguvu ya chochote ipo kwenye majira yake. Ujana ukikupita, majira ya uzazi yamekupita. Kila mzee mwenye pumziko uzeeni alitumia ujana kama majira ya uzazi mwingi. Uzee wako utajaa maswali kama ukicheza na ujana. Watoto watakuuliza vitu vingi sana. Mami, tumeenda kwa fulani, wao wanaishi kwenye nyumba yao, sisi tumepanga. Mami, fulani wao wana kideo, sisi hatuna kideo. Mami, sisi kideo yetu ina kitambi, kule ni kama ukuta. Mbona sisi tunadaiwa ada, tunarudishwa ada kila siku? Usiwagombeze. Uzembe wako ujanani utagharimu hadi uzao wako. So makosa ya ujanani hayaishii kwako. Imagine yanapiga penalty generation, yanapiga penalty taifa. Ujana ni mahali pa kuzaa vitu vya kukupa pumziko uzeeni. Chochote unachokifanya ujanani ni mbegu utakaoivuna kesho uzeeni.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila itwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.